Kwa mara kumekuwa pakivimba kwenye paja, kwenye maungio. Kuna wakati anasikia na maumivu, kuna wakati anarusha hata mguu hivi, kuna wakati anafika hadi kuondoa maumivu, anakuwa anarusharusha mguu hivi, akitembea anasikia maumivu kama uvimbe uko ndani kwa ndani, kama jipu liko ndani kwa ndani. Mlete ameanguka pale. Kweli kwa imani. Mlete. Ana shida ya uvimbe. Ana shida ya uvimbe. Mlete mbele. Msaidie wewe. Jesus. Ndio.
Ulivyotamka kwamba kuna mama ambaye anasumbuliwa na nyonga na ana uvimbe kwenye paja, akaanguka chini, wakamleta mbele, lakini baada ya kuombewa mpaka saizi yuko vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Alikuja akiwa hawezi kutembea, sasa anatembea vizuri.
Ndio. Sasa hebu njoo mbele mama mmoja. Njoo, njoo mara moja. Njoo, njoo, njoo mbele, njoo mbele, njoo. Pigie Bwana Yesu makofi. Makofi kwa Yesu. Mama, ulikuwa huwezi kutembea.
Nilikuwa natembea hivi.
Fadhili. Na ulikuwa tu umeinama.
Nilikuwa natembea hivi.
Huku ukiwa umeinama. Ulisoma kwa muda gani?
Miezi miwili.
Miezi miwili unatembea umeinama. Kwa hiyo umeshangaa nilivyosema vile ukiwa umeanguka.
Nikadondoka.
Yesu amekuponya.
Asante.
Umenisikia?
Ndio.
Kwa sababu watu wanataka upoze kabisa.
Ndio.
Lakini Yesu amekuona.
Ndio.
Bwana Yesu asante, asumwe tena tangu sasa kwa jina la Yesu. Madude gani pale? Nani Fadhili ndo Agustino. Madude haya.
Ya mume wangu.
Hebu fungua. Fungua. Fanya haraka. Ehe.
Ndio hapa.
Na vitambulisho.
Kuna hilizi, na hilizi hapa.
Na mavumba na hirizi hapa. Hivi mmevikuta wapi?
Nilivikuta kwenye pochi.
Kwenye pochi yake.
Alafu
Amechanganya na mavumba haya.
kuna siku kaenda kwa mama yake Kilosa, wakaenda kwa mganga, kaja na madawa mengi ndani, kamwaga mwaga chumba chote kwa madawa.
Amechanganya na hirizi.
Alipomwaga mwaga yale madawa, ndio mimi mguu kaanza kuniuma.
Ndio, hebu fungua.
Yeye ananiambia mimi hii dawa wafanyakazi wenzangu wananiloga, kwa hiyo ni kinga. Lakini baada ya kuyakanyaga mimi miguu sasa ndio inaniuma hivi.
Okay. Toka hivyo kanyaga ile madawa. Ndio umeanza kuvimba mguu na kuanza kuuma.
Nilipokanyaga yale madawa. Na juzi na jana nilikuwa na hali mbaya sana. Kuna mama jirani yetu akaja kunisomea somea. Aliponisomea kasomea na chumvi, kaniambia mwaga mlangoni. Nilipomwaga mlangoni mume wangu sijamuona mpaka leo.
Mume wako hujamuona mpaka leo.
Mpaka leo sijamuona. Akanitumia message usiku.
Mume wako
Wewe ni mtu mbaya sana.
wewe akawa mbaya.
Wewe ni mbaya sana.
Miaka yote mnaisha kwa juu kama mbaya.
Umenipiga vibao.
Kwa Mungu inaweze. Kwa haya ni mavumba ambayo alikuwa amechukua kwa mama yake Kilosa.
Na mengine alikuwa anayamwaga mwaga ndani. Nyumba tuliyopanga ina geti nje. Sasa siku mimi natoka nje, namfuata nyuma, anamwaga hivyo, kumbe natembea namfuata nyuma.
Anamwaga nyuma nyume nyume.
Anamwaga madawa. Kumbe mbona unamwaga mwaga dawa hizo? Akasema mimi kuna watu wananifuatilia sana. Kwa hiyo mtu akiingia
Hebu ngoja kwanza. Anamwaga je, hebu huku unatembea. Anamwaga je?
namfuata nyuma, afa yeye anamwaga hivyo, mimi na yeye namfuata.
Hivyo hivyo. Kumbe huko nyuma anamfuata.
Na mimi niko nyuma.
Haya, njoo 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 hapo chini. Msogeze. Nataka nikuambie jambo moja, sawa mama?
Ndio.
Hebu weka hapo. Tangu sasa nasikia hautateseka tena.
Ndio. Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Kwa sababu hiyo kwa nataka kutoa kafara. Na kwa sababu Yesu kukusaidia, kafara haitakupata.
Ndio.
Kama aliona vibao vimepigwa, sasa hivi ataona kitu zaidi ya vibao.
Ndio.
Hakuna kafara wala hautakufa tena. Mauti haitasimama kwako. Uchawi hautafanikiwa. Kilichopandwa hakitakuwepo tena kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Miguu yako naitakasa, unyayo wako na utakasa.
Uchawi uliokuwa umepita kwenye unyayo tangu sasa hauna mamlaka. Ninafuta uchawi, ninafuta uchawi. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi.